Imewekwa msalabani, lakini kuna mtu natamani aokolewe pale Uchindile, natamani kuna mtu mmoja aokolewe Mlimba, natamani mtu mmoja aokolewe Dar es Salaam, aokolewe Afrika Kusini, Ghana na taifa lote na dunia nzima. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tupige makofi kwa sababu yeye, yani yeye hata walipomcheka wanamtukana, halafu anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatukana, anazomewa, anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Na baadaye akatamka neno moja, akasema imekwisha, akimaanisha kazi ya ukombozi imekwisha, kazi ya kumkomboa mwanadamu imekwisha. Akasema Baba, imekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mrudishie makofi tena Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi nakwambia katika maisha ya nyama hii singeweza kustahimili, hata wewe ukastahimili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakubali uchapwe bakora kwa ajili ya kosa la mwingine. Mimi ni mzoefu, sijawahi kuona hata mwanafunzi akijitoa kwamba mwalimu, leo ninataka huyu anatakiwa achapwe 12, naomba mimi nichapwe mimi. Sijaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwambia adhabu ya makosa yetu ilikuwa juu yake, adhabu ya dhambi zetu zilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na somo la leo utajifunza kwa habari ya wokovu wa dunia nzima katika picha ya taifa la Israeli kipindi cha Agano la Kale. Narudia tena, wokovu wa dunia nzima katika picha au kwa mfano wa taifa la Israeli kipindi cha Agano la Kale. Utaiona Biblia unaposoma Agano la Kale, unakutana na manabii, unakutana na watu mbalimbali ambao Mungu aliwatumia kwa viwango. Mungu anavyojitambulisha kwa taifa moja, namna anavyoliokoa taifa la Israeli kutoka pale Misri, anawapeleka pale Kanaani, akiweka picha, akiweka mfano kwamba mimi naweza kumkomboa mwanadamu. Na anasema shetani hata ukatae, yapo mapigo ambayo nikiyatoa lazima utamwachia mtu wako. Haleluya, watu wa Bwana. Ndio maana nakwambia wokovu wa dunia nzima katika picha ya Israeli katika Agano la Kale. Sasa tufuatane kwa makini. Tunajua kwamba unapoongelea Israeli tunaanza sana kuanzia kwa Ibrahim. Haleluya. Ibrahim anamzaa nani jamani? Anamzaa Isaka. Isaka anazaa watoto wawili, Esau na nani? Na Yakobo. Lakini katika watoto wawili Mungu anapitisha mpango wake wa wokovu kwa Yakobo. Yakobo anawazaa wanaume 12, na wale wanaume 12 ndio ambao wanakuja kujenga taifa la Israeli. Na ili tuone huo wokovu wa dunia nzima katika picha au kwa mfano wa taifa la Israeli, tutajifunza kuanzia kwanza kuangalia historia ya wokovu ya taifa la Israeli, alafu tutakuja kumalizia na sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na historia yenyewe ya wokovu, Mungu toka mwanzo, baada ya mwanadamu kuasi, kwa sababu ya upendo, alikuwa ana mpango, ana plani kwamba huyu mwanadamu lazima nimuokoe. Yaani shetani hawezi akaninyang'anya mali yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikataa akasema hawezi shetani kunyang'anya mali yangu.
Mimi ninaweka mpango ambao huo mpango utaenda kumwokoa mwanadamu. Na akaanza sasa mwendo wake, akaanza na mtu mmoja, akaanza na familia moja, akaanza na Ibrahimu, akamwambia toka wewe, njoo mpaka nchi itakayokupeleka mwenyewe ukae. Kwa Ibrahimu akaitwa mtu mmoja, familia moja. Pamoja Mungu alikuwa anatawala katika dunia nzima, lakini anaanza kutembea, anaanza kuonyesha wokovu wake kupitia mtu mmoja, Ibrahimu. Sasa anasema hii damu itaendelea kutamka nayo. Ibrahimu anazaa wale watoto wawili, anatembea na mtoto mmoja. Baadaye mtoto yule mmoja naye anakuja anazaa tena watoto wawili. Baadaye katika wawili wanakuja anazaliwa wanaume 12. Kwani Ibrahimu hatua ya kwanza, si sawa? Inaenda mtoto mmoja tu wa ahadi. Nani huyo? Isaka. Baada ya Isaka, pap, ndiye analeta vijana wawili, jana kaleta wanaume wawili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nani na nani? Esau na Yakobo. Baadaye Mungu akasema nimemchagua Yakobo, Esau nimemkataa. Simuulize. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimemchagua nani? Yakobo. Esau nimemkataa. Na yako mambo mengi ya kujifunza kwa nini Mungu alimkataa Esau. Yako mengi. Esau hata hakujali baraka za Mungu za uzao wa kwanza, yeye hakujali. Akiumwa na njaa tu mwenzako tayari anauza uzao wa kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu akamkataa Esau na akamchagua Yakobo. Yakobo akapata vijana 12. Na katika 12 ndio unamuona nani? Yusufu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yusufu sasa anakwenda Misri. Mpango wa Mungu waga wa ajabu sana. Anakwenda Misri ili Mungu aonyeshe namna anavyoweza kukomboa wanadamu. Ndiyo maana ya hilo somo. Kwa anaruhusu wakae watumwa wa Misri ili aweze kuonyesha anavyoweza kuwakomboa wanadamu. Kwa anachukua Yusufu, nenda. Yaani wenyewe mwingine anateseka, maana unajua Yusufu aliingia mpaka gerezani. Sasa anaenda gerezani, anafanya, kumbe anaandaa mpango wale wengine waje wamfuate, alafu wote wawe Misri. Na sasa tunaposema Misri kwa leo, unapoambiwa wewe uko Misri, maana yake bado uko utumwani. Kwa lugha nyingine, bado uko chini ya shetani. Ndiyo maana ya Misri. Na unaangalia kwamba yule anayeitwa Farao sasa anamwakilisha nani? Anamwakilisha shetani. Haleluya. Anamwakilisha shetani. Ndiyo maana Farao anatawala Misri. Maanake anatawala wote ambao bado wako chini ya dhambi. Kwa wakachukuliwa ili Mungu aonyeshe mpango wa kuokoa wanadamu. Wakaingia Misri, wakakaa Misri, wakaanza kuishi maisha ya Misri. Wako Misri wanakaa, yaani wanafanya kila aina ya uchafu Misri. Mungu anawaona, mvua anawapa na kila kitu anawapa, lakini anasema mimi sitaki aina hii ya maisha. Kuna maisha ambayo natamani watu wangu waishi, niwakomboe, niwape mamlaka juu ya shetani, niwape mamlaka juu ya mapepo, niwape mamlaka juu ya kila kazi zote za shetani. Ndiyo maana Bwana Yesu anapokuja katika mwili anasema, tazameni, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na kuna kitu cha kuwadhuru. Wanaopewa mamlaka ni wale ambao wameshatoka Misri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nini kinamsukuma Mungu aliye hai? Anaangalia kilio. Hebu tutembee kwa pamoja kwa haraka haraka. Nenda ukaangalie kitabu cha Kutoka ile sura ya pili. Kitabu cha Kutoka sura ya pili.